أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.
أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena katika jukwaa hili la Azhari Sharif, jukwaa ambalo huwa tunawaalika mashekhe mbalimbali kuja kutujuza, kutukumbusha mambo ya usuli ya dini yetu ya Kiislamu. Na leo walillahi alhamdu tunaye Fadhilatu Sheikh Ashraf Ibrahim. Huyu ni mwalimu miongoni mwa walimu wa Azhari Sharif katika tawi letu la Tanzania. Faliyatafadhal mashkuran.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanahu wa ta'ala huwa izzu kulli dhalilin wa ghina kulli faqir wa quwwatu kulli dha'ifin wa nusratu kulli malhuf. Wassalatu wassalamu al-atamman al-akmalan al-anwaran al-azharan al-a'taran ala sayyidi waladi Adnan sayyidi al-khalqi wa habibi al-haqqi Muhammadin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Amma ba'du, ayuha al-mushahidun al-kiram, حديثنا اليوم تحت عنوان الجماعات المتشددة وخطرها على أمن وسلامة المجتمع. لا شك أن الإسلام هو دين الوسطية، وأمة النبي صلى الله عليه وسلم هي الأمة الوسط، كما قال عز وعلا: وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. والوسطية من أهم الصفات التي يتميز بها هذا الدين الحنيف، ولكننا للأسف رأينا في الآونة الأخيرة بعض الجماعات التي تنتسب إلى الإسلام تتشدد ويتركون الوسطية ويذهبون إلى التطرف ويذهبون إلى التشدد والغلو، مع أن الوسطية هي الاعتدال. النبي صلى الله عليه وسلم عندما كان يجلس مع أصحابه خط لهم طريقا مستقيما وخط حوله طرق متعرجة، وقال: هذا طريق الله وهذه السبل، هذا طريق العدل والوسط وهذه السبل، على كل رأس سبيل شيطان. ثم تلا قول الله سبحانه وتعالى: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. فالإسلام أيها الإخوة الأحباب وسطية في كل شيء، وسطية في العقيدة، وسطية في العبادة، وسطية في المعاملة. فمن أعظم سمات الإسلام أنه دين الوسط، ومن أخطر شيء على الإسلام هذه الجماعات المتشددة التي تبتعد عن الوسطية وتنهج منهج الغلو ومنهج التطرف.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo afungua jamvi la kipindi chetu cha leo Fadhilatu Sheikh juu ya kipindi alichotuandalia na anwani yake ambayo ilikuwa muhimu kabisa, inazungumzia juu ya athari mbaya ya makundi ya msimamo mikali, siasa kali, na athari zake zilizokuwa zinapatikana katika jamii. Sema kwamba hakika dini ya Kiislamu ni dini ya ukati na kati, ni dini ambayo inaamrisha mambo yake yawe ya wastani, si dini ya kuamrisha mambo yawe magumu, yawe mazito, yatekelezeke. Hapana, bali ni dini ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameisifia pale aliposema, na hivyo hivyo basi tumekufanyeni kuwa ni umma wa kati na kati, ili mje kuwa mashahidi kwa watu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa ni shahidi. Na hivyo basi tunatakiwa tuwe mambo yetu yote tunayafanya ya kati na kati. Na haya yote Fadhila Sheikh aliyasema baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hivyo basi akatujuza kwamba leo atatukumbusha juu ya swala zima la makundi haya. Sema kwamba makundi haya ubaya wake kwamba wanajinasibisha na dini ya Kiislamu, kwamba wao ndio wawakilishi wa dini hii. Naambia hapana, Uislamu haukuamrisha juu ya mambo magumu au mazito ya aina hiyo, bali Uislamu wenyewe unasifika kwamba ni dini ya kati na kati, basi na mambo yake yawe ni ya kati na kati, ya wastani katika kila jambo, katika ibada, Katika jambo lolote unaoliona wewe kwamba unataka kulitekeleza ndani ya dini ya Kiislamu, basi elewa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia umma huu uwe ni umma wa kati na kati. Kinyume cha hivyo utaingia katika makundi haya ya watu ambao wanalosema ni tofauti na yale ambayo yaliyopo ndani ya dini yetu tukufu. Dini ya Uislamu ni dini ambayo ya wastani wa kila mambo. Kwa hivyo basi tushikamane katika ukati na kati huu ili tuweze kuangalia nini linaloamrishwa ndani ya sheria ya Mwenyezi Mungu. Fadhila Shekhe, tumpe muda sasa aendelee ili kutuchambulia ukati na kati huu uko katika nyanja gani, hali ya kuwa anasema katika ibada na katika mambo mbalimbali. Fadhila Shekhe anaendelea.
أيها المشاهدون الكرام، إن الذي يقرأ القرآن الكريم ويقرأ سنة الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم يجد أنه قد حرم أو حارب كل أنواع الغلو والتطرف، وأن هذه الجماعات المتشددة المتطرفة التي صعبت الإسلام على الناس ليست من الدين في شيء، وليست من القرآن في شيء، وليست من سنة الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم في شيء.
Sallallahu alayhi wasallam, sallallahu alayhi wasallam.
فالقرآن حارب الغلو في الدين عندما خاطب أهل الكتاب وقال: يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم، أي لا تتشددوا، لا تغلوا في دينكم غير الحق، يعني لا تتشددوا في الدين، لا تعقدوا الدين وتصعبوا الدين وتحولوا الدين إلى أمر ثقيل على النفس، لأن الدين كله يسر. والنبي صلى الله عليه وسلم أيضا أكد هذا المعنى عندما قال: إياكم إياكم. هذا أسلوب تحذير، كأن النبي صلى الله عليه وسلم يحذرنا من أمر خطير. قال: إياكم والغلو في الدين، أي التشدد في الدين، أي انتقاء أو تصعيب الدين على الناس. إياكم والغلو في الدين فإنما أهلك من كان قبلكم الغلو في الدين، يعني كان الغلو في الدين سبب في هلاك كثير من الأمم. لذلك قال النبي: هلك المتنطعون. من هم المتنطعون يا رسول الله؟ قال: المتشددون في غير موضع التشدد. الإسلام فيه سماحة، فيه يسر، فيه آراء مختلفة، فيه مذاهب، من لم يأخذ بهذا يأخذ بهذا. أما أن تتشدد في أمر ليس فيه تشدد، فيه سعة، فأنت بذلك متنطع، والمتنطع حكم عليه النبي صلى الله عليه وسلم بالهلاك، لأن ديننا يسر، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الدين يسر، أي يسير وسهل، ولن يشاد الدين أحد إلا غلبه. الدين بيسره وبعظمته وبسماحته يغلب كل هذه الجماعات المتشددة التي هي خطيرة ليس فقط على الدين وإنما على الأمن، على أمن وسلامة المجتمع. فالإسلام والقرآن والسنة حارب كل ألوان التشدد وكل ألوان الغلو في الدين.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo aweka nukta Fadhila Shekhe juu ya uchambuzi wake wa mwanzo kabisa juu ya suala zima la makundi haya ya siasa kali au msimamo mkali na madhara yake. Sema kwamba hakika Uislamu ni dini ya ukati na kati na hauamrishi katika kutia ugumu dini ya Kiislamu, lakini wapo watu ambao wamejivesha Uislamu na kutangaza kwamba wao ndio Waislamu safi na wanayojua sheria za Uislamu, na hivyo basi wakaingia katika makundi haya ya misimamo mikali. Anasema kwamba Uislamu au kuamrisha juu ya misimamo mikali kupitia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema kwamba Uislamu ni mwepesi na wala hatautia ugumu mtu yoyote isipokuwa utamshinda. Lakini katika sehemu nyingine anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeyote ambaye atakayetia ugumu Uislamu aelewe kwamba huyo atakuwa ni mtu ambaye mwenye kuangamia. Sasa tazama, wewe unajiona kana kwamba unalolifanya kwamba ndio sahihi la kufanya misimamo mikali, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam analikataa hilo, kwa sababu anasema kwamba dini ya Uislamu ni dini ambayo ilikuwa nyepesi, dini ambayo inaamrisha watu waweze kuishi kwa maelewano, waishi vizuri. Lakini wewe unasema kwamba juu ya imani yako basi inakupelekea kwamba umuone kila aliyekuwa si Muislamu kwako wewe awe ni adui. Hata hao ambao waliokuwa Waislamu, anayekwenda kinyume na wewe basi unafanya kwako wewe ni adui. Anasema Fadhila Sheikh kwamba hilo silo, kwa sababu ndani ya Uislamu wenyewe una madhehebu mengi. Kwa hiyo huyu ana Fuata madhehebu haya, huyu mwingine anafuata madhehebu haya. Kwa hiyo hakuna haja ya kuweza kuondoana katika imani au kufanyiana uadui ukipitia nini, ukisema kwamba mimi ndio kwenye msimamo niliokuwa nao wewe ndio msimamo unaotakiwa. Nasema hapana, hujaelewa dini ya Kiislamu. Dini ya Kiislamu ina nyanja zake mbalimbali. Kwa hiyo basi kila mmoja ataangalia ipi ile ya kuweza kuishika, lakini tuelewe kwamba Uislamu ni dini nyepesi na wala haina uzito, na yeyote ambaye mwenye kuitia uzito, elewa kwamba huyo atakuwa amekwenda kinyume na amri ya dini ya Kiislamu na atakuwa amejichagulia yeye mwenyewe juu ya njia yake anayoitaka. Kwani pale mwanzo Fadhila Sheikh alikumbusha hapa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuchora michoro na akasema kwamba hii ndiyo njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka, na njia nyingine na michoro mingine yote akasema kwamba hii ni michoro ndani yake katika kila mchoro katika kichwa chake kuna sheitani. Kwa hiyo basi tunachotakiwa tushikamane na njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka na tuache kabisa mambo ya kuweza kumfuata Ibilisi katika majia mengine mbalimbali ambayo sio ya sheria ya Kiislamu. Haya ni machache katika mengi ambayo Fadhila Sheikh aliyoyazungumzia sehemu hii. Hivyo basi kwa kuwa na muda nao huwa unakimbia mno, hivyo basi ni vyema tukamwachia Sheikh aweze kutuchambulia zaidi, kwa sababu ana mengi mazuri ya kuweza kutukumbusha kwa siku ya leo juu ya suala zima la vijana, na hasa vijana kuwatahadharisha vijana wasiingie katika makundi haya ya misimamo mikali. Fadhila Sheikh anaendelea.
أيها المشاهدون، لا شك أن هذه الجماعات المتشددة والمتطرفة لا تفهم شيئا عن حقيقة الإسلام، لأن لو نظرنا إلى الإسلام لوجدناه دين الوسطية والاعتدال. لذلك كان النبي صلى الله عليه وسلم دائما ما يوازن بين حاجات الروح وحاجات الجسد، فقال: إن لربك عليك حق، وإن لأهلك عليك حق، وإن لبدنك عليك حق. فالإنسان المؤمن ليس عنده رهبانية أو تشدد أو تعصب، يوازن بين حاجات الروح في العبادة لله سبحانه وتعالى، فالله له حق يجب أن يوفى، كذلك نفسك أو بدنك لها حق، وكذلك أهلك وزوجتك لهم حقوق عليك. فالإسلام وازن بين حاجات الروح وحاجات الجسد. وعندما جاء بعض المتشددين الذين فهموا الإسلام فهما خاطئا، عندما ذهبوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم وسألوا عن عبادة النبي فوجدوه يعبد الله سبحانه وتعالى بإخلاص، لكنهم استقلوا هذه العبادة، قالوا إن عبادة النبي هذه قليلة، نريد أكثر. فقال أحدهم: أما أنا فأصوم ولا أفطر. وقال الثاني: أما أنا فأقوم ولا أنام. وقال الثالث: أما أنا فأعتزل النساء ولا أتزوج. فالنبي عليه الصلاة والسلام عندما علم بذلك غضب، وبين أن الإسلام ليس متشددا ولا متعصبا، بل يوازن بين حاجات الروح وحاجات الجسد. قال: أما أنا، النبي صلى الله عليه وسلم هو خير خلق الله وأفضل خلق الله عند الله وأول من تفتح له باب الجنة، أما أنا فأصوم وأفطر وأنام وأقوم وأرقد وأتزوج النساء، هذه سنتي، ومن رغب عن سنتي فليس مني. فالنبي صلى الله عليه وسلم علمنا الوسطية وعدم التشدد. عندما رأى حبلا في المسجد بين ساريتين سأل: لمن هذا الحبل؟ قال: هو للسيدة زينب، إذا تعبت في الصلاة استندت عليه. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: حلوه، لا اذهبوا به بعيدا. ثم قال مبينا وسطية الإسلام وعدم التشدد في العبادة: فليصلي أحدكم نشاطه، طالما أنه يشعر بنشاط يصلي، فإذا فطر أي إذا تعب فليرقد وليجلس، لا يصلي وهو متعصب على نفسه متشدد على نفسه. هذه حقيقة الإسلام. فكل هذه الجماعات المتشددة في الحقيقة والله لا تفهم حقيقة الإسلام، لذلك سوأوا صورة الإسلام في عيون كثير من الناس.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo atupa mwendelezo wa Fadhila Sheikh juu ya namna gani juu ya dini ya Kiislamu ilivyokuwa ni dini ya kati na kati. Asema makundi haya ya misimamo mikali, ya siasa kali, ya kutia ugumu dini ya Kiislamu, wapitukiaji mipaka hawa, anasema hakuna lolote wanaolijua miongoni mwa sheria za dini ya Kiislamu, na laiti kama wangejua sheria za Kiislamu wasingeingia katika makundi haya, kwa sababu Uislamu unaamrisha ni dini ya ukati na kati na uwastani, na wala si dini ya kutia ugumu sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama wao walivyozichukua na kuweza kuzibeba kwamba Uislamu ni kule kufanya jambo ambalo linakushinda wewe ukalifanya. Sio hivyo, bali Uislamu unatakiwa hata ibada yenyewe uifanye wakati ukiwa na uchangamfu, ukiwa na nguvu. Akakumbuka kisa hapa cha kamba ambayo iliyokuwa imefungwa msikitini. Alipofika msikitini akakuta kamba, akauliza kamba hii ni ya nani? Akasema ya Mama Zainabu hiyo kamba, kwa sababu akija yeye akiwa amechoka basi huegemea. Akamwambia ifungueni, ifungueni, wekeni pembeni kule, na swali mmoja wenu akiwa mchangamfu na akiwa amechoka basi na akae kwanza asubiri mpaka nguvu zitakapomjia za uchangamfu, ndipo aswali. Tazama ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio inatolewa ufafanuzi huo. Leo yuko mtu ambaye anatia ugumu dini ya Kiislamu mpaka anashindwa hata yeye mwenyewe kujihudumia, kwa maana ya kwamba anajiona kwamba vile akijihudumia atakuwa ameidharau dini. Tazama, hebu kumbuka katika kundi lile la watu watatu ambao waliokwenda nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kuulizia ibada za Mtume sallallahu alaihi wasallam, nini walijibiwa? Walipokwenda pale wakamuuliza Mama Aisha juu ya ibada zake Mtume, akamwambia ana swali usiku analala. Anaswali usiku alafu analala, na yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sema kwamba mimi bwana mmoja akasema mimi nitakuwa na kesha kucha nzima, nasimama tu kusimama kufanya ibada wala silali. Mwingine akasema basi mimi nitakuwa ninafunga mwaka mzima sili mchana. Mwingine akasema mimi basi nitajitenga kabisa, sitaki kuoa, maana nikioa aona kwa vyote watakuwa watanishughulisha mwanamke, kwa hiyo nitakosa kufanya ibada, kwa hiyo mimi sioi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoyasikia hayo akawatokea na akawauliza, nyie ndio mliosema fulani na jambo fulani kadha kadha kadha? Wakasema ndiyo sisi. Akasema kwamba mimi ni mchaji wa Mwenyezi Mungu, kwa maana ya kwamba ni mwenye kumcha Mwenyezi Mungu na ndiye mtu ambaye nitakayefunguliwa pepo, mlango wa pepo siku ya Kiyama, wa kwanza. Lakini ninachokwambieni kwamba mimi ninalala usiku na ninaamka ninaswali, na vile vile ninafunga siku moja, siku nyingine nakula mchana, na vile vile ninaoa wanawake, na yeyote ambaye atakayekataa mwenendo wangu huyo si mwenzangu. Kwa hiyo basi angalia, wao walitegemea kwamba ibada zile alizofanya Mtume kwamba ni ndogo, lakini ndivyo inavyotakiwa, kwa maana ya kwamba uupe mwili wako, upe haki yake, na vile vile ugeni wako upe haki, uwape haki zao wageni kama watakutembelea, maana usijifanye wewe uko bize na ibada tu, lakini vile vile Mwenyezi Mungu ana haki yake kwako. Kwa hiyo utekeleze haki ya Mwenyezi Mungu ambayo ni ibada. Hivi vyote vinahitajika kwamba uvifanye kwa mizani, kwa kupimia, na wala usiseme kwamba nitafanya hili jambo fulani tu, hili lingine nitaacha. Haitakiwi kufanya hivyo. Ufanye jambo kwa mizani, kwa kupimia kwamba unapotekeleza hili ujue kwamba kuna jambo lingine unataka kutekeleza na hili unataka kutekeleza na hili, lakini kila mwenye haki umpe haki yake, na vile vile familia yako ina haki yake kwao. Maana usijifanye uko busy sana kwa ibada hata ukai hata na familia yako haipati hata ule upendo wako kwao. Anasema kwamba hapana, uwape familia yako ina haki, na vile vile mkeo ana haki kwako. Kwa hiyo utekeleze yale yote ambayo yanayotakiwa kuweza kutekelezwa kwa familia yako na vile vile kwa mkeo. Haya ni machache katika mengi ambayo Fadhila Sheikh ameyazungumzia sehemu hii, kwa kuwa naye ana mengi mazuri aliyotuandalia kwa siku ya leo, na muda unakimbia mno. Kwa hiyo basi nimpe muda huu hivi sasa aweze kutupa kamilisho la kipindi chetu cha leo juu ya mada yake hii. Fadhila Sheikh anaendelea.
أيها المشاهدون الكرام، لا شك أن من أعظم أسباب ظهور هذه الجماعات المتشددة المتطرفة التي أخلت بأمن وسلامة المجتمع هو البعد عن العلماء الربانيين الحقيقيين، وأخذ العلم عن الجهال وأنصاف العلماء الذين لم يفهموا الإسلام حق الفهم، لأن الله سبحانه وتعالى جعل العلماء ورثة الأنبياء، وجعل هؤلاء العلماء هم مصدر التلقي للعلم النافع، وهم مصدر الذي نسأله عندما نحتاج إلى أمر من الأمور. قال الله عز وعلا: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. والعلماء الحقهم الذين درسوا الإسلام دراسة متأنية، درسوا الإسلام الفقه والتفسير والحديث من المصادر الإسلامية الموثوقة، درسوا لغة القرآن الكريم. ولكن للأسف نرى مصدر تعلم هذه الجماعات المتشددة من أناس غير موثوق بهم علميا، وبعضهم يشتري بعض الكتيبات الصغيرة التي لا تفيد علما فيجعلها مصدرا له في العلم، وبعضهم يدخل على شبكات التواصل الاجتماعي أو شبكة الإنترنت يأتي بمعلومات مغلوطة ويجعلها مبدأ يسير عليه في حياته. فأنا لا أدري، كل هذه مصادر ضعيفة وهي لا يمكن أن نعتمد عليها في فهم الدين، وإنما نأخذ العلم من العلماء الحقيقيين الذين تعلموا علما إسلاميا حقيقيا. فلا أدري كيف يركن هؤلاء الشباب المتشدد إلى هذه المصادر الواهية الضعيفة ويترك العلماء الحقيقيين، يترك الكتاب والسنة بالفهم الصحيح الذي قال عنه النبي صلى الله عليه وسلم: تركت فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعدي أبدا، كتاب الله وسنتي. يترك قول النبي إن الدين يسر ولن يشاد الدين أحد إلا غلبه، يترك ما في الإسلام من عظمة وسماحة ويسر ويلجأ لهذا التشدد والتعصب. فلا يمكن أن يرجع هؤلاء الشباب إلا بالعودة إلى العلماء الحقيقيين الذين تعلموا الإسلام بأصوله وبحقيقته وبسماحته وبرحمته كما أراد له المولى تبارك وتعالى.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo kunja jamvi letu la kipindi cha leo kwa kuelekeza juu ya mwongozo kwa makundi haya ya misimamo mikali ya siasa kali, namna gani yanaweza yakawa chanzo cha kuwepo kwake. Sema kwamba chanzo cha kuwepo kwake kwamba ni watu ambao wasiojua lolote katika sheria za dini ya Kiislamu. Bali si hivyo tu, kwamba hata hiyo elimu yenyewe wanaosema kwamba wanaelewa hawakuichukua kwa wanazuoni wacha Mungu, wameichukua hiyo ilmu kwa watu ambao ni wajinga wa ilmu, wasiokuwa na ilmu ya dini ya Kiislamu na hukumu zake. Hivyo basi miongoni mwa njia ambazo wanazotumia ni kununua vile vijitabu vidogo vidogo ambavyo ndani yake kuna ufahamu ambao wenye kuvuruga watu. Sio lengo kwenda kuongoa watu, kwenda kuvuruga watu. Na si hivyo tu, bali watu wengine huwa wanachukua mpaka njia ya intaneti, njia ya mitandao hii, kwamba wanachukua ndo wanasoma kupitia mtandao. Wapo watu wengine wanaweza akanunua CD tu, akasikiliza basi akawa na yeye tayari amehamasika na vile vile kuanza kuingia barabarani na kutangaza misimamo mikali ya dini. Anambia hapana, nachotakiwa acheni na hayo yote, rekebisheni mienendo zenu na watafuteni wanazuoni wa uhakika waliobobea katika ilmu mbalimbali za dini. Akazitaja hapa kama vile tafsiri, hadithi, fiqhi na masomo mengine ya lugha ya Kiarabu ili kuweza kuifahamu kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani Mtume amesema kwamba nimekuachieni vitu viwili hamtoshikamana navyo hivyo isipokuwa mtakuwa ni watu ambao wenye kuongoka, nacho ni kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo basi kama tutashikamana na vitu hivi viwili, basi hatutapotea, tutaongoka. Lakini tukasema kwamba tuachane navyo hivi, tuanze kutafuta sasa muhadhara gani umezungumzia nini au nani kazungumzia vipi, bila kuangalia kwamba hili analolizungumzia lina athari gani kwako, lina athari gani kwa jamii. Nasema ya kwamba tutaingia katika kundi hili la watu ambao wenye kupitukia mipaka bila ya kujifahamu.
Hatimaye tuweze kuupeleka umma huu katika sehemu ambayo iliyokuwa mbaya. Mwenyezi Mungu atuepushe juu ya hilo. Watukufu wa Islam na mtazamaji mtukufu, elewa kwamba leo Fadhila Sheikh kaja kutukumbusha hapa juu ya athari za makundi haya ya watu ambao wenye kutia ugumu dini na vile vile wenye msimamo iliyokuwa mikali, wenye siasa zilizokuwa kali za kidini. Anasema kwamba na athari zake mbalimbali ambazo zinaathiri kuathiri jamii, kuathiri hata wakati mwingine amani ya nchi inaweza kaathirika kupitia makundi haya. Kwa hiyo basi kubwa ni kuepukana, na hasa kawasisitiza sana vijana, kwa sababu ndio ambao wanakuwa wepesi wa kuweza kukimbilia fikra za aina hii, ili wakidhani kwamba kuna urahisi wa kuweza kupata elimu ya dini kupitia vikundi kama hivi, bali tunasema kwamba hakuna njia iliyokuwa nyepesi isipokuwa ni kukaa na wanawazuoni, tena wanazuoni wale waliokuwa wacha Mungu, waliobobea ilmu ya dini, ili kuweza kupata Uislamu uliokuwa sahihi. Kinyume cha hivyo tutakuwa ni watu ambao wenye kufuata tu bila kuelewa tunachokifuata ni kitu gani. Hivyo basi kutokana na hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza, amesema kwamba asiwe mmoja wenu kama bendera yenye kufuata upepo. Watu wakifanya mema na yeye anafanya mema, na watu wakifanya mabaya na yeye anafanya mabaya. Sio hivyo, bali unatakiwa uizoeshe nafsi yako. Watu wakifanya mema na wewe fanya mema, wakifanya mabaya jiepushe na mabaya yao. Hapo ndipo ambapo utakapokuwa umekuwa muungwana katika kuielewa hadithi sahihi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama kwa hakika Fadhila Sheikh ameyazungumzia mengi, lakini wakati nao haukunjukii. Hivyo basi tupate japo wasia wake ili tuweze kufanyia kazi zaidi. Ma wasiyatuka lilmushahidina alkiram?
وصيتي للمشاهدين جميعا وخاصة الشباب ألا يسمعوا لكلام هذه الجماعات المتشددة المتطرفة، لأن الإسلام هو دين الرحمة، الإسلام هو دين السماحة، والنبي صلى الله عليه وسلم عندما دعا إلى الإسلام دعا بالرحمة والسماحة، ولم يدعو بالشدة أو بالقسوة أو بالعنف.
Sallallahu alaihi wasallam.
لذلك قال الله عنه: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. فالإسلام انتشر في العالم كله بأخلاق المسلمين، بتعاملهم، بسماحتهم، ليس بالتشدد أبدا، وإنما انتشر بالأخلاق الطيبة، وانتشر بالمعاملة الحسنة، وانتشر بالسماحة واليسر والوسطية التي هي من أعظم سمات الإسلام. لذلك كان النبي صلى الله عليه وسلم يلوم على من يتشدد، يلوم على من يصعب الأمور على الناس. عندما أطال سيدنا معاذ بن جبل في الصلاة فقال: أفتان أنت يا معاذ؟ إنما بعثتم ميسرين ولم تبعثوا معسرين. هذا ما أراده النبي صلى الله عليه وسلم. فيجب على الشباب أن يلتزم بمنهج الوسطية، وأن يعلم أن هذه الجماعات المتشددة المتطرفة لها خطر عظيم على الإسلام وعلى المسلمين. ويجب على الدعاة أيضا أن ينبهوا الشباب ويصححوا المفاهيم الخاطئة عندهم، وأن يعلموهم وسطية الإسلام التي بها انتشر وبها ساد في كل زمان ومكان.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo akunja jamvi la kipindi chetu cha leo Fadhila ya Sheikh juu ya wasia wake, na hasa wasia anasema anawasisitiza vijana kwamba wajiepushe sana na makundi haya ya misimamo mikali ya siasa kali, kwa sababu dini ya Kiislamu ni dini ya rahma, ni dini ambayo inaamrisha watu waumini wake wawe ni watu ambao wenye kuamiliana na watu wa aina mbalimbali. Mfano wa yote Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamiliana na watu wa aina mbalimbali, na hivyo basi kuepuka kabisa na makundi ambayo yatakayoweza kuwashawishi na kuwapa maneno na wao wakayasikiliza ya misimamo iliyokuwa mikali. Anasema ya kwamba hilo makundi hayo hayafai. Tazama, katoa mfano uliokuwa hai hapa wa Muadh bin Jabal, sahaba ambaye alikuwa ni kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam na alikuwa amemwakilisha katika sehemu mbalimbali kupeleka dini, moja wapo ikiwa Yemen. Lakini alipoletewa habari Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Muadhi anarefusha swala, tazama alivyomgomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimlaumu akamwambia, afatanu na anta ya Muadh, hivyo wewe Muadhi unakuwa ni mtu mwenye fitna katika dini hii, ewe Muadh. Kwa nini? Kwa sababu unarefusha swala. Tazama, swala ni ibada.
Na urefu wa swala hakuna mtu asiyejua fadhila zake, lakini haitakiwi kurefusha pale ambapo pasipotakiwa urefushaji wa swala. Kuna wengine madhaifu, kuna wengine wagonjwa, kuna wengine wana haja zao mbalimbali. Sasa ukitaka kurefusha swala, swali peke yako, urefusha unavyotaka, lakini ukiswalisha watu, elewa kwamba kuna watu wenye hali zao mbalimbali ambao wanahitajia wakimaliza kuswali waweze kwenda kuyatekeleza. Hivyo basi wito kwa maduat, Fadhila Sheikh asema hapa, maduat tuzingatie kwamba tunapolingania watu basi tuwalinganie kwa njia iliyokuwa njema, lakini vile vile kwa maimamu Muadh bin Jabal tumemsikia hapa akigombwa na Mtume kuhusiana na kurefusha swala. Basi na sisi tusiwarefushe watu katika swala, tuswali kiasi cha wastani wa swala na wala tusiwachoshe watu. Kama tulivyosikia Mtume sallallahu alaihi wasallam katoa maelekezo hapo kwamba unapowaswalisha watu basi angalia hali zao. Ukiona kwamba wapo watu wengine watu wazima, watu wengine wagonjwa, wengine wana haja zao, basi usirefushe. Hii ni kuonyesha fika kwamba kweli dini ya Uislamu ni dini ya uwastani, ni dini ya kati na kati. Shukrani za dhati zikufikie wewe ambaye uliyetenga muda wako na kuweza kufuatilia kipindi hiki mwanzo hadi mwisho, na tumepata faida mimi pamoja na wewe. Lakini vile vile shukrani za dhati zimfikie mpiga picha wetu ambaye yuko nyuma ya kamera. Yeye alitosheka awe nyuma asionekane, lakini hakikishe wewe umepata kipindi hiki na umekiona na umepata faida. Lakini vile vile shukrani za dhati zimfikie Fadhilat Sheikh Ashraf Ibrahim kwa haya aliyoyatanguliza kuja kutukumbusha kwa siku ya leo, iwe katika mizani hasanatihi yauma alqiyama insha Allahu taala.
اللهم آمين يا رب.
Ndugu yenu katika iman Sheikh Yahya Mkali, katibu wa markazi ya Kimisri Chang'ombe jijini Dar es Salaam. Mpaka tutakapoonana tena katika kipindi kingine, basi nikwambie assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.